Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba wavulana na wanaume wakipinga kuoa wanawake waliokeketwa na madhara ya ukeketaji yatapungua. Akizungumza na vyombo vya habari makao makuu ya Kituo cha Haki za Binadamu ambacho kina ofisi zake maeneo ya Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam, ambako jana wameadhimisha siku ya kupinga ukeketaji, afisa mwandamizi wanawake, jinsia na watoto na watu wenye ulemavu Bi Gertrude Dyabene alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kama nilivyosema, kauli mbiu ya mwaka huu ni wanaume na wavulana tushiriki kupinga mila na desturi zenye madhara ili kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Kwa nini tumesema wanaume na wavulana? Kwa sababu mara nyingi juhudi za kumkomboa mwanamke tumekuwa tukihusisha wanawake peke yake, lakini kwenye jamii wanawake hawakai kwenye kisiwa peke yake, bali wanaishi na wanaume na wavulana. Lakini mambo mengi yanayotokea wanawake ikiwemo masuala ya ukeketaji yanasimamiwa ipasavyo na wanaume. Kwa mfano, mkoa wa Mara tulikuwa tukitoa elimu kwa watoto wa kike, tulikuwa tukitoa elimu kwa mama kwamba jamani, ukeketaji sio kitu kizuri, lakini baba atafika ataamua mtoto akafanyeje, akakeketwe. Lakini kama nilivyosema awali, ukeketaji mtoto anaandaliwa kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo wanaume wakipiga sauti na kusema kwamba hatutaki kuoa mabinti waliokeketwa, moja kwa moja ukeketaji utashuka kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini mchango wa wanaume unahitajika, mchango wa wavulana unahitajika katika kutokomeza vitendo vya ukeketaji na mila nyingine kandamizi kwa msichana pamoja na mwanamke kwa ujumla. Ukeketaji ni nini sasa? Ni kitendo cha kukata, kuvuta ama kuharibu kwa namna yoyote ile kiungo cha ndani au cha nje cha uke wa mwanamke au mtoto wa kike. Tendo hili hufanywa pasipokuwa na sababu zozote za kisayansi au kiafya na ni kitendo kinachomdhalilisha mwanamke, mtoto wa kike na kumwondolea utu wake kama mwanadamu aliyeumbwa kamili. Historia ya utekelezaji wa mila hii potofu inasadika kuanza yapata miaka 2000 iliyopita. Ukeketaji mara zote hufanyika kwa sababu ya misukumo ya kibinadamu ikiwemo kupata mali kwa kumwozesha binti aliyekeketwa, kwa sababu kwanza binti aliyekeketwa mahari yake ni nyingi zaidi kuliko binti ambaye hajakeketwa. Kutii masharti ya mila kama kutambikia mizimu, kuondoa mikosi katika familia. Kwa mfano huko Mara, mwanamsichana ambaye hajakeketwa hata akifa haruhusiwi kuzika kwa heshima, anatupwa kwa sababu ni mkosi. Wala haruhusiwi kufungua zizi kwa sababu pia akifanya hivyo maanake watapata mikosi kwa sababu hajakeketwa. Na familia zinatengwa kwa sababu binti zao au binti yao hajakeketwa. Na hata ukioa mwanamke ambaye hajakeketwa, kama huko umekuja dawa umempata kama getu hapa, ukienda kule vijana wenzio wa rika lako wanakutenga kwa sababu umeoa mwanamke ambaye hajakeketwa. Lakini pia kutibu ugonjwa wa lawalawa, hii ni hasa kule Singida, wanasingizia UTI, wanasema ni ugonjwa unaotokana na wanawake ambao hawajakeketwa. Kwa hiyo ili kutibu wanaamua kukeketa. Kwa hiyo ni mila ambazo zinatengenezwa ili kujustify kwamba ni kitu kinachotakiwa kufanya. Lakini pia kumvusha mtoto rika na nyinginezo nyingi. Hata hivyo, sababu hizo zote hazina maana zaidi ya kuendeleza tamaduni kandamizi kwa wasichana, wanawake na watoto wa kike kwa ujumla. Madhara ya ukeketaji. Yapo madhara mengi yanayosababishwa na ukeketaji. Madhara haya yanaweza kuwa ya kiafya au kisaikolojia. Madhara yanayosababishwa na ukeketaji yanaweza kuwa ya papo kwa hapo kama maumivu makali wakati wa ukeketaji, ikiwemo kutoka damu nyingi, mshtuko kwa sababu ya maumivu, homa kali na mara nyingine hata kupelekea kifo na kuambukiza magonjwa kama virusi vya ukimwi. Unakuta wembe mmoja unatumika kwa watoto wengi, japo sasa hivi ngariba nao wanasema hapana, tunatambua tunatumia wembe mmoja kwa kila mtoto, lakini japo haiwezi kujustify. Lakini pia kuna msongo wa mawazo kama nilivyosema. Fikiria umekuwa mwanamke sasa, unasikia wanawake wenzio wanasimulia jinsi miili yao inavyofanya kazi na